Ikiwa imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, basi Simba unaambiwa imebainika kuwa klabu hiyo ipo katika mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Difaa El Jadid ya Morocco, Dickson Kibabage, kwa ajili ya kumsajili kuja kuiongezea nguvu ama kukiongezea nguvu kikosi hicho msimu ujao. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado basi fanya hivyo. Subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Na unaambiwa Simba yaanza mazungumzo ya kumsajili beki huyu. Taarifa kutoka ndani katika chanzo chetu cha kuaminika ndani ya Simba kimetambua kuwa ni kweli klabu hiyo ipo katika mpango wa kumsajili Kibabage ambaye licha ya kuwa na umri mdogo amekuwa akionyesha uwezo mkubwa. Hivyo wanaamini kama watampata basi atawasaidia katika mipango yao msimu ujao. Nukuu, asema ni kweli Simba ipo katika mpango wa kuboresha kikosi chake, hivyo kuna wachezaji ambao wapo katika mpango wa kusajiliwa akiwemo Kibabage kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika timu yetu. Bado hatujakamilisha usajili wake kwa kuwa muda wa usajili bado haujafika, lakini mipango ipo kwa kuwa Simba ni timu kubwa. Anasema ni mchezaji mdogo lakini mwenye kipaji kikubwa, hivyo kama tutamsajili usajili wake utaongeza ubora katika upande wetu wa kushoto. Tunajua kuwa tuna mchezo mingi ya nje na ndani, hivyo tunaamini utakuwa msaada kwetu. Lakini pia tulipomfuata mchezaji mwenyewe ili kueleza ishu hiyo, amesema kuwa mimi simfahamu chochote kuhusu kuhitajika na Simba, hizo ni tetesi tu ambazo zinaendelea, lakini kwa upande wangu sijui chochote. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe uliye subscribe.